Kanisa hili mahali hapa linategemea hizi familia, wako wawili wawili, kwa sababu hizi ni couples. Kona hii watu wote wanaokaa hapa, hapa pana mtu anaendesha kanisa la nyumbani, hapa pana kanisa la nyumbani, hapa kanisa la nyumbani, na lingine liko hapa hapa kanisani. Haleluya! Sababu na lenyewe liko katikati ya jamii, na lingine na lingine. Kwa hiyo kanisa hili linategemea washirika wale ambao wanazunguka. Umoto wa washirika huko nyumbani kwao ndio utakao kuwa moto wa kanisa hili liliopo.
Kweli.
Haleluya!
Amen. Kweli.
Kwa nini na nguvu za Roho Mtakatifu zinatupotea? Washirika wetu huko waliko hatujawatengenezea kitu cha kuwapasha moto, wanakuwa walokole wakifika ndani ya kanisa.
Kweli. Kweli. Mm.
Wengine kama mjaangalia vizuri wachungaji sasa hivi kutembea na Biblia mkononi, hebu waangalie washirika wako wangapi wanakuja na Biblia wazi kabisa mkononi.
Ni sawa.
Nyingi ziko kwenye mifuko, nyingi ziko kwenye mifuko na kwenye simu. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Kwa hiyo kusudi la somo hili la kanisa la nyumbani ni kukusaidia wewe mchungaji ili uweze kuhamasisha watu wako ulionao. Una watu wawili, una watu watatu, una watu watano, lakini hao watu utakapowahamasisha kwenda nyumba kwa nyumba, mtu kwa mtu, kushambulia huo mji ulipo, kanisa lako litakuwa.
Amen.
Haleluya, haleluya. Fungua kitabu ulicho nacho ukurasa 352. Kitabu hicho inatosha, inatosha. Weka hapo. Kurasa ulio nao, kitabu ulicho nacho kurasa 352. 352. Tunaona pameandikwa kanisa la nyumbani. Naifahamu vizuri hii ya kanisa la nyumbani. Haleluya. Kuna watu wamesoma Teanet au Minnesota hapo. Wapo? Pata digrii yangu ya kwanza Teanet Minnesota, wanafundisha vizuri juu haya magurupu. Na wanamaliza kwa kusema yako makundi matatu: makundi makubwa, makundi ya kati na makundi ya dogo. Yaani vikundi vikubwa, vikundi vya kati na vikundi vidogo. Vidogo ndio vinavyoitwa cell group. Haleluya. Au makanisa ya nyumbani. Kanisa linalokuwa kwa haraka ni lile linalotumia vikundi vidogo. Haleluya. Tunapozungumza vikundi vya kati au vikundi vikubwa, ni hizi idara zilizoko ndani ya kanisa ambazo zenyewe zinajulikana, vile ndio vinavyoitwa vikundi vikubwa. Haleluya. Vikundi vidogo, vikundi vya kati ni vile ambavyo mchungaji mwenyewe anavizalisha na vinakuwa ndani ya kanisa. Haleluya. Lakini vikundi vidogo ni familia, kwamba tunatia mkazo katika kila nyumba wanakotokea. Kama wako wawili watatu, basi tunataka wawe nyumba moja. Kama yuko peke yake huko, basi hapo hapo ndio yeye tutamtia nguvu na kumhamasisha kufanya kanisa la nyumbani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hiyo inaweza ikasaidia kanisa kukua. Kisoma Biblia kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 13, sura ya 16 mstari wa 13 mpaka wa 15.
Saidie, saidie ninywe maji.
Mimi nataka nisome tu ule wa 15. Haleluya. Nyumbani tutasoma hiyo yote. Anasema basi alipokwisha kubatizwa yeye na watu wa nyumbani mwake, akatushurutisha, akatukaribisha nyumbani mwake, naye akatushawishi. Haleluya. Nasoma hapa kwenye kitabu. Narudia tena. Basi alipokwisha kubatizwa yeye na watu wa nyumbani mwake, akatukaribisha nyumbani mwake akisema, kama mmeona Kweli mimi nimemwamini Bwana, karibu mkae nyumbani mwangu. Naye akatushawishi. Haleluya. Paulo ukisoma habari zake katika kitabu cha Matendo ya Mitume, unaona mara nyingi makanisa mengi Paulo ameanzisha kupitia makanisa ya nyumbani. Haleluya. Makanisa yaliyokuja kukua sana, lakini chanzo chake yalikuwa makanisa ya wapi? Ya nyumbani. Hata wachungaji mlioko hapa wengi, inawezekana kanisa ulilonalo chanzo chake ni kanisa la nyumbani. Ulifika kwenye nyumba moja. Haleluya. Ulipofika kwenye nyumba moja, ukaanza kazi hapo kwenye hiyo nyumba. Kazi hiyo ikaendelea kukua, mkapata eneo la kufanya kanisa. Usisahau, aliimba Lemi, kipata chungu kipya usitupe cha zamani. Cha zamani hapa ni ile nyumba moja ulioanzia, ndio mtaji uliokupa watu hawa. Sasa usitupe ule mtaji. Haleluya. Na kwa sababu umepata watu sasa, upange watu ili namna gani wanaendelea kama ulivyofanya wewe kwenye nyumba moja, yale maarifa unawaambukiza wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tukija kwenye kitabu chetu, pointi ya kwanza naanza kuuliza kanisa la moyoni maana yake nini? Haleluya. Moja moja anasema mtu akimpokea Yesu Kristo na kumjua Yesu Kristo kwa uhakika, Yesu Kristo anaingia moyoni mwake kwa njia ya Roho Mtakatifu, hivi mtu huyo hufanyika kanisa la moyoni. Moja mbili anasema mtu aliyefanyika kanisa la moyoni anapoendelea katika mafundisho ya neno la Mungu na anakuwa katika imani, atakuwa na moto wa uinjilisti. Haleluya. Aliyefanyika kanisa la moyoni anapokuwa anakuwa na moto wa uinjilisti. Wakati mwingine tumetaka watu wakue. Hebu nikuulize maswali kadhaa. Yule mwanamke pale kisimani alikuwa amefundishwa kwa miaka mingapi? Hilo ni swali, utajibu mwenyewe. Haleluya. Maana wakati mwingine tunataka watu wakue sana. Yule kipofu aliyoponywa na Yesu, watu wakamwendea wakamwambia, Bwana, sisi tumeshagundua huyo wewe unayelukaluka kwamba amekuponya ni mwenye dhambi, wala usimsikilize, usimfuate. Akawapa neno jula bila shule, akawaambia mimi najua. Anawauliza swali, na ninyi mnataka kwa wanafunzi wake? Sio? Haleluya. Akasema mimi nachojua kimoja tu, nilikuwa kipofu na sasa naona. Ni majibu ya ushindi. Walikuwa na muda gani wale? Swali liko hapo. Kanuni moja nilijifunza hapo nilipokuwa na mimi nakaa darasani, wakaniambia hivi, mwalimu mmoja akaniambia Yesu alitumia makundi manne kufanya wanafunzi. Kundi la kwanza linaonekana kwenye Agano Jipya, linaitwa njoo uone. Kundi la pili linaitwa nifuateni. Kundi la tatu linaitwa kaeni pamoja na. Kundi la mwisho kubwa wanapohitimu linaitwa kaeni ndani ya. Sio leo, hilo ni kubwa. Ningekuwa natambua ningekwambia hilo la kaeni moyoni ni kutoka Yesu alipopaa mpaka sasa. Hilo la kaeni ndani yangu. Na utaona Yesu anapohitimisha anafundisha, fahamu mimi niondoke, nisipoondoka ninyi hamtapata msaidizi. Maana utakaa ndani yangu na mimi nitakaa ndani yako. Anazungumza hicho. Hiyo ilikuwa ni hatua ya mwisho katika zile hatua nne ambazo Yesu amefanya kufanya wanafunzi. Sasa nataka kusema nini? Sasa wanasema hatua, au wataalamu wanasema hatua zenye uwezo wa kuleta watu kwa Yesu ni njoo uone na nifuateni. Basi yaani mchanga ana uwezo wa kuleta watu kwa Yesu kuliko wewe mchungaji. Sio mwenyewe. Wewe sasa hivi ukienda kushuhudia una hekima nyingi. Utaanza yani unajua yani wewe huna cha kulopoka tena.
Umeelewa? Tumeshahekimika, tuna hekima. Zile hekima sana zile ndio zinatufanya tufanye nini? Kwanza tunajua haki ya mtu, kwamba kumshuhudia ni mpaka hiari, si umeelewa? Hatuwezi kuvunja hiyo haki yake. Hiyo hekima tuliyoipata hiyo ndio inayotuzuia tusifanye nini? Tusishuhudie. Lakini tuwaandae hao wanaookoka. Haleluya! Yaani hao wanaookoka. Bwana asifiwe sana. Mwalimu huyo akaniambia hivyo hivyo kwamba mfumo mwingi tunaotumia wanaokufa kiroho ndani ya kanisa ni viongozi wako walio karibu wao, kwa sababu wao sio tu wanajua mafundisho yale. Kwa mfano wewe umehubiri mkutano leo, makanisa machache ambayo yanawalea watu kufuatana na magrupu na uelewa wao, lakini wewe unafundisha watu wote pamoja, wenye yaani watoto wachanga wanakunywa uji, wazee wanakunywa uji, wote uji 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 uji. Anayekufa nani hapa? Muulize mwenzio, unaweza kuishi kwa uji miezi mingapi? Sijui umeelewa. Kwa hiyo tuna hii kanisa lina injili nyepesi sana ambayo si mafundisho ya kupeleka watu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo hawa wachanga hawa wana uwezo mkubwa wa kupeleka injili. Haleluya. Kusudi la kufungua kanisa la nyumbani ni nini? Mchungaji anafanya nini ili kufungua kanisa la nyumbani? Anaanza kwenye jengo dogo. Haleluya. Pointi ya tatu anasema kwa nini mara nyingi tunapokwenda katika uwanja wa uinjilisti watu wengi wanampokea Yesu Kristo na wawili mmoja au wachache, hamna hata mtu anayekuja kanisani. Ni kweli sio kweli? Wangapi walihubiri mkutano mara ya mwisho mwaka huu? Nani amehubiri mkutano mwaka huu? Kwanza alikuwepo Kolenda hapo, waliokoka watu wangapi mwenyekiti? Johannes.
15. 15,000.
15 yes. Mimi nitaka kusema 15 yenyewe ningekataa. 15 wangapi mnao makanisani? Nani ana wawili? Nyosha mkono juu. Yule ana wawili. Nani ana 10? Nani ana wawili? Mwenyekiti, si tupo pamoja? Si ndio PCT? Nataka tujue wale 15,000 waliookolewa wangapi wana wawili? Mmoja ana wawili, mwingine sisi wengine nani ana 10? Nani ana 20? Nani ana mmoja? Haya. Jamani, hii hoja ni ya kweli sio ya kweli? Ni kwamba mara nyingi tunapoenda kuhubiri mikutano, watu wengi wanampokea Yesu Kristo, kama ambavyo hapa baada ya Yohana kuhubiri waliokoka kwenye hesabu, tuna hesabu za watu 15,000 hapa taasisi ya wachungaji. Wacha wale wenzetu ambao hawapo, tuna mtu ana watu wangapi? Wawili. Na hapa tuko zaidi ya wachungaji 50. Sijui kama mnaona. Kwa nini? Pointi ya 3:1. Anasema kwa sababu watu wanaopokea Yesu Kristo bado wamefungwa na hofu, mashaka, kusitasita, kutokuamini kwamba kweli watu wanaweza kuishi maisha ya dhambi. Wanaogopa watu wengine kama wazazi wao, jamaa yao, wanaogopa kunyimwa urithi, wanaogopa kutengwa na ukoo wao, wanaogopa kuacha dini zao walizokuwa wanaabudu sanamu, wanaogopa kutokuzikwa na dini zao na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Haleluya. Wanaogopa. Muislamu mmoja, mimi nafanya kazi Mbagala. Mbagala ni Uislamuni sana. Tanga na Mbagala ni sawa sawa tu. Haleluya. Mimi kule nina wa Ndengereko, nina mtu anaitwa Mgindo, nina mtu anaitwa Matumbi. Hii kokoto hii. Unaelewa? Hiyo kokoto sawa sawa na Mgunya. Nyewe mna Mgunya? Hapa mna nani? Wadigo. Hao wanafahamu. Mimi naweza kufikiri Mdigo afadhali kwa sababu namfahamu Mdigo mmoja alikuwa anaitwa, mchungaji mmoja alikuwa anaitwa Nai. Nafahamu Mdigo, si Mdigo yule. Naweza kusema Wadigo wana nafuu.
Si umeelewa? Kwa hiyo wao Uislamu ule wakaubebea, wakawa ni watu washirikina, lakini wenye majina ya Kiislamu. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Akaniuliza mmoja, mchungaji, ninapoingia kanisani kwako natanguliza mguu gani? Lakini pia ninaingia kwa dua gani? Wenzetu wana dua za kuingilia mlango. Hebu nisaidie, unatanguliza mguu gani? Unatanguliza mguu gani? Wewe unatanguliza kulia, unaweza kushangaa. Unaweza kushangaa. Haleluya. Jamani, si wa Kristo tunatanguliza mguu gani tunapoingia nyumba ya ibada? Hatuna sheria. Haleluya. Sasa unafungua kanisa la nyumbani, watasaidia kujibu haya maswali. Wale 15,000 walijiuliza maswali wakakosa majibu. Nitakupa ushuhuda. Mimi nimekulia sokoni Kariakoo kama mfanyabiashara, kama dalali. Mimi nilikuwa muuni. Mimi nilikuwa yaani namba za uhuni zote mimi nazijua. Kuna uhuni mimi siwahi kufanya. Kwa sababu sikuwahi, nilizaliwa nyumba ya Kristo, lakini zaidi ya miaka 20 sikuwahi kuingia kanisani. Sasa nilipookoka usiku saa 8, Yesu mwenyewe, kwa sababu wale wahubiri pale, mimi na hela yangu na ulevi wangu nilikuwa nimewatukana, nilikuwa nimewapiga, nilikuwa nimewafanyia fujo za kila namna. Kwa hiyo sikuwa na mtu wa kunihubiria. Yesu mwenyewe alinifuata chumbani nikiwa nimelala saa 8 usiku. Nikatafuta mwenyewe, nikaanza kuhangaika usiku mpaka nikaja nikaonyeshwa mtu wa kuniongoza sala ya toba. Na huyo nilipoingia aniongoze sala ya toba, kwanza aliniogopa kwa sababu nilikuwa naenda pale kumfanyia fujo, na alilia sana kumwambia, we Yesu, wewe ni nani mpaka unaenda? Kwa sababu nilikuwa naenda navuta sigara na mpulizia usoni, kwa sababu aseme tu ili tuanze. Haleluya. Namchokoza ili aseme tuanze. Kwa hiyo nilipookoka, nilipoenda nyumbani kwake usiku saa 11, akaniongoza sala ya toba. Baada ya kuniongoza sala ya toba, ni kama amekata mpira. Nililala toka saa 11 mpaka saa 2 asubuhi. Haleluya. Nilipoamka wakaniambia, hapa jioni huwa tuna kanisa la nyumbani, uje. Nilipoenda huko mtaani kwangu, baada ya kutoka nimeokoka, kiu ya sigara ilinijia. Nikavuta sigara ya kwanza, nikavuta tena sigara ya pili. Jioni nikarudi. Wakaniambia, unaendeleaje mtumishi wa Mungu? Nikamwambia hamna ulokole bwana. Kwa nini hamna ulokole? Nikamwambia nimevuta sigara mbili. Wakasema piga magoti tukuombee. Wakaniombea, wakaniombea, wakaniombea kiu ya sigara. Kesho yake nikaenda nikavuta tatu. Nikarudi tena kwenye kanisa la nyumbani. Unaendeleaje mtumishi wa Mungu? Nikamwambia mimi najua nina laana, hata Mungu sasa amenikataa. Unaona akili yako? Hata Mungu amenikataa, ulokole umekataa kuingia kwangu. Nimefanya dhambi nyingi mno, kwa hiyo hata ulokole amenikataa. Nafikiri mniache tu kwa sababu ulokole umenikataa. Kwa nini nasema hivi? Nilikuwa nimesikia miaka mingi kwamba Mungu ana nguvu, Mungu anaweza, Mungu hashindwi na jambo. Kwa hiyo wokovu niliokuwa nautarajia mimi, nilikuwa nadhani nikiweka sigara mdomoni ile nguvu ya Mungu itapiga sigara ianguke huko. Kwa hiyo nimengoja siku ya kwanza, nimengoja siku ya pili, haipigwi. Ndio hicho tu kilifanya mimi niwe sielewi. Tuna watu wengi hawajui wokovu unaingiaje. Haleluya. Tunapokuwa na kanisa la nyumbani litasaidia watu hawa namna gani tunawafafanulia jinsi Mungu anaweza kutembea kwenye maisha yao. Haleluya. Ni wageni, mtu yoyote mgeni katika mji wa ugeni, haijalishi ana pesa ana elimu yukoje, anahitaji kushikwa mkono. Makanisa ya nyumbani yatakuwa ni chombo cha kuwashika mkono wale wanaotaka kumwendea Yesu. Haleluya.
Haleluya, haleluya. Inaonekana kama ni plani ya zamani sana, maana ilitumika huko nyuma. Lakini napenda niwaambie watumishi wa Mungu mnaonisikiliza na nyinyi mnaonitazama kwamba bado hii ina matunda makubwa kuliko mikutano mikubwa. Sisi tunaandaa mkutano pale Dar es Salaam. Haleluya. Tunaandaa mkutano pale Dar es Salaam wa Kolenda. Haleluya. Wahudumu peke yake watakuwa 1000. Kila mkutano wa mikutano 6. Na itashambuliwa Dar es Salaam kwa wiki moja, tarehe 1 mpaka tarehe 6. Haleluya. Wilaya 6, Kinondoni imepewa miwili. Zile wilaya zote zimepewa mkutano mmoja mmoja. Mimi ni mwenyekiti wa kamati ya matangazo. Haleluya. Utashambuliwa ule mji. Wataokoka wengi, lakini kwa sababu hatuna plani hii ya makanisa ya nyumbani, watapotea kama walivyopotea hapa. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Kwa nini wahubiri wengi wako Tanzania? Mshawahi kujiuliza au wamewaambia? Mungu ameipenda Tanzania sana. Wahubiri wengi wako Tanzania kwa sababu dunia ilikataa Injili. Kasoro nchi moja tu duniani. Yaani kuna wakati Tanzania peke yake ndio iliyobakia katika dunia nzima ambayo ndio ilikuwa inakaribisha Mungu. Haleluya. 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 Kwa hiyo wahubiri wakubwa wote wakaamua, kwa sababu kazi zao wao ni Injili, wakaamua kuhamia Tanzania na wameshambulia sana. Jiulize maswali, ni kwa nini Mungu aliiacha Tanzania ikawa nchi pekee duniani inayopokea Injili? Tuna neema ya kutosha, tusicheze na hiyo neema, tufanye kazi ya Mungu katika viwango hivi ambavyo Mungu anamleta. Mzee wa watu kazeeka huyu, mkolea mke wake hayupo, yuko kwao na amechoka sana mke wake kukaa. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Hii mwanaume anamng'ang'aniza kwa sababu bado mzigo anao. Haleluya. Bado Mungu amemshikilia kwa ule mzigo. Isiwe kazi bure na ugali aliotupikia tukala ugali wake, lakini kazi ya Mungu tusifanye. Tutajibu mbele za Bwana. Haleluya. Tubebe makusudi haya na tukimbie nayo. Haleluya. Kila mmoja kuhamasisha watu wake ni namna gani washambulie mji. Haleluya. Tumekuwa wastaarabu sisi baba, na watoto wanaozaliwa wanazaliwa wastaarabu ambao hawawezi kwenda. Unajua je, ulokole zamani ulikuwa kama fujo eh? Sasa hivi umestaarabika. Haleluya. Pale ilipokuwa fujo ndio wengi tuliokoka. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Pointi namba 4. Mchungaji unafanya nini ili mchungaji anafanya nini ili kufungua kanisa la nyumbani? Kazi moja mchungaji unayoifanya wewe, unaimarisha watu wa kanisani kwako. Haleluya. Unaimarisha watu wa kanisani kwako. Bwana asifiwe sana. Mchungaji, kama una degree unaruhusiwa kutoa cheti, diploma kanisani mwako. Bwana asifiwe sana. Unawaimarisha watu wako katika viwango vya wao kwamba wanaweza kujitegemea. Mimi kanisani kwangu nina mashemasi 11, wote wana diploma. Haleluya. Na mashemasi 11 wote wana diploma ya masomo 53. TAG wanasoma masomo 48 au 47. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Maana mimi pia niliyasoma. Haleluya. Nimesoma Buguruni Enezi. Haleluya, kwa Mwakajinga pale. Kwa hiyo nilipoanzisha chuo na masomo 53. Kwa hiyo hao ndio wanaonisaidia. Wanakusaidia nini? Hata wewe mchungaji unakuwa. Mchungaji unaofundisha watu waliosoma wana kiwango cha wewe, siri zote umewapakulia. Huwezi kwenda kama unaenda kwa watoto. Wanajua hermeneutics yote. Wanajua homiletics yote. Sijui umeelewa. Wanajua stadi za ufundishaji zote. Haleluya. Wewe utaenda kitoto. Mungu atusaidie sana. Mimi kama sikujiandaa niliwaambia muwe tayari muda unaofaa na usio. Kwa kama mimi sikujiandaa naenda naambia haya, yule bwana aliyempa neno leo asimame. Na unaona vijana wale wanagombea sababu hapa ina nafasi mara kwa mara. Haleluya. Kwa hiyo wale wanatembeaga na jumbe. Lakini pia unawakuta wako mitaani wanaruhusiwa na kwaya tatu, wanaruhusiwa kwenda mitaani na kwaya. Haleluya. Kwa hiyo nafika mahali mitaani nakuta kwaya yangu inaimba, mkutano unahubiriwa pale. Na Mungu alitupa neema kwenye mtaa wetu sisi, serikali yetu Tunayo vizuri. Bwana asifiwe sana. Kwa mwenyekiti wangu na vijana wangu wenyewe wakimpigia simu, leo tutakuwa sehemu fulani, wakienda kwa balozi mmoja kutoka kanisani, yeye ndiye katibu wa CCM, mabalozi wake, mabalozi wote wanaripoti kwake. Hiyo si neema nyingine? Haleluya. Na yote ni neema ya akili. Leo hii akigombea mtu akifika mahali, oh, anataka kwenda kwenye sababu anaanza kumsogoma wenyewe. Oh, yule anakwenda, Biblia imesema ya Kaisari mpe Kaisari, ya Mungu mpe Mungu. Wewe kwenye mji kama huu akiinuka Mkristo mwenzenu, mpieni nguvu. Nimekuta kanisa la ajabu juzi, liko Mkalia Mkwaja, baada ya Sadani, mji unaofuata Mkalia au Mkwaja, kabla ya Mkwaja hapo nyuma. Hapo mahali walikuwa kila wakijenga kanisa linachoma moto linavunjwa, kila wakijenga kanisa linachoma moto likavunjwa. Lakini mwaka mmoja akaja mtendaji wa mtaa mlo Mwanglikana, akaona watu pale waliopo wako madaktari, wako manesi, wako wengi wengi tu, wengine wanafanya wanauza samaki mle, Wakristo wako wengi kwenye majini, na ndio walikuwa wanajaribu jaribu kujenga vikanisa vyao alafu vinavunjwa. Yeye kutumia cheo chake akaenda kuomba mahakama na akaruhusiwa ile mahakamani pale, panakuwa na ukumbi, wao wanaabudia pale, maana siku za ibada mahakama haipo. Ikiwa Jumatano mahakama inaisha saa 10, nyie mnaanza ibada saa 11, saa 10:30. Kwa hiyo akapewa. Sasa hilo kanisa ni la ajabu, wanasali wa Anglikana, wanasali wa Roman Katoliki, wanasali wa Lokole walioko, wanasali wa KKT, wanasali wa Moraviani, wa IC, wote, kila Mkristo anaitwa Mkristo akiwa pale anasali lile kanisa. Ila sasa baadaye wakapata bahati, mchungaji wa FPCT ndio anayesimamia. Haleluya. Na sasa hivi wamenunua eneo la eka 4 walituonyesha. Unaona alivyosaidia, sio? Umeelewa? Tunaposaidia kuinua viongozi wetu wote tunawashambulia wenyewe, wanapochanganyikana ndipo tunaweza kufika mahali fulani tukaacha hii vita. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Pointi ya sita, ya tano, mchungaji, unapata faida gani unapofungua kanisa nyumbani? Kila kona ulikopeleka watu, wale wageni wanaotokea kona hiyo, kama tulivyo kutokea kona hii, wanakuta kuna kanisa nyumbani. Ugeni huyu ataonyeshwa pa kusali, sio? Umeelewa? Mtu yeyote ambaye Bwana amemgusa kona hii atakuja hapa na ataokoka, sio? Umeelewa? Kwa hili kanisa la hapa, kila Jumapili utakuwa unapokea wageni. Haleluya. Ndio faida ya umoja unapata. Na itakuwa inatambulishwa kwa sababu wale wanatambulisha kanisa kwamba tuko sehemu fulani, hebu tufuate, hebu tuende huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mungu atusaidie tuyaone haya maono na tuyabebe. Kanuni moja nilijifunza mahali fulani, nasema ubwe na, lakini mara nyingi huwa tujipigii kanuni. Hiyo jipigie kanuni ili uangalie wageni wangapi wanafika kwa mwezi na wageni wangapi baada ya miezi mitatu wanakuwa bado wako kanisani. Haleluya. Na hapo itakupa nafasi ya kushughulikia matatizo yaliyo ndani ya kanisa kama usengenyaji, umbea, uongo, viongozi wa kanisa wanaokopa kopa wageni wanapoingia. Anakuja mtu amefika ameulamba, anapaki gari yake nje hapo, wazee wako, viongozi wako, wao ndio wanakuwa wa kwanza kusema mtumishi wa Bwana, unajua Bwana, si watumishi huko nyumbani tuliko, tunaomba ukope, tukopeshe. Akishakopwa, asipolipwa harudi tena. Yale utashughulikia wewe kwa kutumia kanuni ya kujua kwa nini wageni wakija hawawezi kuendelea. Lakini mimi kanisani kwangu nilipiga marufuku, na natangazaga kila baada ya miezi miwili lazima hiyo itoke. Ukiona kiongozi wangu anakuja kwako kukukopa, kwanza ujue ameanguka. Sinapakazia kabisa. Haleluya. Kama hajaanguka atakuja kwa mimi mchungaji, alafu nitakuja naye mimi ndio niwe dhamana yake, na asipokulipa we nidai mimi. Jamani, sijaweka vizuri eh? Weka vizuri hilo. Mungu atusaidie sana. Maana wakati mwingine kuna watu wa chini chini wanaharibu humo ndani, na hivi tulivyo na hivi tulivyoacha kazi ikawa ya mchungaji, kuna watu wana mimi Mimi kanisani kwangu kuna shemasi anayeshikilia chombo. Yaani hawaendi kule na kuweka kama hiki hapa. Umeelewa? Hiki hapa kimekaa vizuri kwa sababu mtu hachukui. Sio, umeelewa? Sasa vile mimi sijatengeneza kama hiki. Na hata huyo alitengeneza hivi kwamba hiki ukiweka utoi. Bora waje tu waweke mkono ni afadhali. Hao matapeli wako makanisani wamejaa hivi. Anaona aibu kukaa kule, anakuja anaweka, anafungua mkono mtupu. Tunao. Tunao. Haleluya. Kwa hiyo mimi sasa chombo nikashikiliwa baada ya kuwa tuna mtu mmoja alikuwa akichungulia mle akiona 10,000, akienda kwa sasa nilitoa shilingi 10,000, nilikuwa namaanisha kutoa 5,000, naomba cheti. Tunao. Haleluya. Kadi ya Roho Mtakatifu anapokauka ndio magugu yanavyozidi ndani ya nini? Ndani ya kanisa. Watumishi wa Mungu, ni kweli sio kweli? Ni kweli, magugu yanakuja. Mungu atusaidie sana. Utapata faida unapochemsha kanisa huko, wanawaka, tuna washirika ambao ni watakatifu hapa tu, huko kwao ni balaa. Mungu atusaidie sana. Turuka point namba 6 na 7, twende point namba 8. Point namba 7 namba 8 zinafanana kwa sababu zinajaribu kufafanua. Namba 7 ni mchoro wa hizo timu. Namba 8 timu za uinjilisti, timu ya mafundisho na timu ya waombaji. Anasema kazi zake sasa. Timu ya uinjilisti kazi yake ni kuhubiri injili nyumba kwa nyumba, mtu kwa mtu. Lakini timu ya mafundisho ni kuwafundisha na kuwaimarisha watu waliompokea Yesu Kristo kwenye uwanja wa uinjilisti kupitia timu ya uinjilisti. Na timu ya maombi ya waombeaji ni kuwaombea wale wanaohubiri injili na wale wanaofundisha neno la Mungu kwa wale waliokwisha kumwamini Yesu Kristo. Ni muhimu mchungaji pamoja na viongozi wa kanisa na waumini kuzingatia kuandaa timu tatu ndani ya kanisa. Haleluya. Wewe unaandaa timu, mchungaji ni mkurugenzi. Haleluya. Mchungaji ni meneja. Haleluya. Sasa wewe meneja, wewe ni lazima upange mipango mizuri namna ya kuzisimamia hizo. Bwana sio sana. Na viongozi wanaotusaidia ni viongozi waandamizi ambao wao ni viongozi wa shirika pamoja na huyu meneja. Haleluya. Ni kazi yako wewe kuweka mkakati mzuri na kuweka mpango mzuri ili kila eneo liwe linafikiwa. Bwana asifiwe sana. Unapolifikia hilo eneo, watu watakuwa wakiwa na kiu ya injili. Leo tuna washirika wamekalia kiti. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Hawana kazi, hawajawahi kushuhudia na hawashambulii na hawaonekani kama wanakosa, kwa sababu si wazee hatuoni. Lakini Biblia imesema alaaniwe afanyaye kazi ya Mungu kwa ulegevu, bila kujali ni mchungaji au mshirika. Kwa nini neno lisema walaaniwe wachungaji wafanyaye kazi ya Mungu kwa ulegevu? Haleluya. Yesu aliposema njooni kwangu, alisema njooni wote, hata sisi tuliokuwa walevi tukaenda. Leo tunahubiri injili. Haleluya. Leo tunahubiri injili. Mimi nimekuwa missionary, sio kufikiri mimi ni missionary kwa sababu ya yule ni missionary, mimi ni missionary. Ukifika Dar es Salaam utaka kunipata vizuri, mwambie namtafuta missionary Ngoda au missionary mweusi. Haleluya. Kama ningekuwa hapa nikasimama kama missionary mweusi, ningeongea vitu ambavyo, lakini sasa nimefuatana na timu ya mtu. Mimi hii Afrika sihitaji mwaliko. Hii Afrika nimefanya kazi ya umisheni toka mwaka 2003. Hii Afrika sihitaji mwaliko. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Yaani mimi sihitaji mwaliko kwenda Ghana, sihitaji mwaliko kwenda Kenya, sihitaji mwaliko kwenda Uganda, sihitaji mwaliko kwenda Burundi, sihitaji kwenda kokote. Naenda mwenyewe wakati naotaka, kwa sababu momote mimi na misheni zangu zinaendelea. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Hata juzi nilipokuwa sasa hivi naendelea. Hata juzi nilipokuwa Pangani, mimi nilikuwa kwenye mkutano wa dunia nzima na ulikuwa unarushwa kutoka Philippines. Haleluya. Nilikuwa kwenye mkutano huo unaofuatilia sasa hivi watu wanapiga kwa mitindo. Baada ya corona wengine sasa hivi wameleta vifaa makanisani vingi tu. Kwa hiyo sasa hivi wahubiri wa hapa tunahubiri Ulaya kupitia mitambo na wale wa kule wanahubiri kupitia Smart TV. Haleluya. Kwa mimi kanisani kwangu wahubiri wanahubiri wengi tu.
Haleluya. Sio lazima kwenda siku hizi. Mungu atusaidie sana. Lakini kwa ajili ya umisheni nilikipata kitabu hiki unachokiona kilikuwa cha kijani hivi mwaka 2003. Nilipokipata kitabu hiki nikasoma nikakielewa, kwa sababu mimi nilikuwa mbishi sokoni na nilikuwa mbishi baada ya kuokoka. Napenda kusoma, nikasoma nikakielewa mwaka 2003 nikajibandika kuwa mishonari. Haleluya. Nikajibandika kuwa mishonari, nikajiita kuwa mishonari na nikaanza umisheni. Haleluya. Nimekuja kukutana na Daniel K.S.CHO huyu mwaka 2017. Nikatoa ushuhuda tu kwenye semina kama hii. Na wakati huo nilikuwa tayari kupitia kitabu hiki wameingia Marekani wachungaji 6. Bwana asifiwe sana. Mimi Marekani ninahubiri Kiswahili na makanisa 6 ambayo ni watoto wangu wa kiroho na wanahubiri nini? Kiswahili, na wamepewa huko uraia. Haleluya. Ni raia wa Marekani. Sasa hivi tunapoongea mmoja kashapata, kashanunua ghorofa 3 ya kwake, na huyo ndio alikuwa kiongozi wao. Wengine bado wanapanga, lakini wana maisha mazuri. Hao 6 wote walitoka huku. Mwanzo nilikuwa nawasomea wakati wana mpango wa kwenda Ulaya, nilikuwa naambia nyani wa Afrika hata kienda Ulaya hawezi kuwa simba. Mungu atusaidie sana. Kwa nyuma ninapowahubiri wakati wenzangu mimi nataka wahubiri walikuwa, kwa sababu wale walikuwa wakimbizi. Tunao bado wakimbizi. Mimi nilifanya sana kazi hiyo kwa wakimbizi. Haleluya. Nikawa nawafundisha. Kwa hiyo kadri ambavyo unafungua mlango wa kuona umisheni, kuiona dunia, Mungu anakupa neema ya wewe kuwasiliana na dunia. Bwana sasa, mimi na watu wengi sana kielimu, mimi sina elimu kubwa. Nimesoma darasa la 7, labda baadaye sasa ndio nikaanza kuhangaika na hivyo VQT QT. Haleluya. Ndio nimehangaika sana na VQT QT hivyo ndio kidogo angalau. Lakini kupitia kitabu hiki cha Uinjilisti na Umisheni nimekuwa memba wa mataifa mengi. Bwana asifiwe sana. Kwa nini? Kwa sababu Biblia kikanuni huwezi kwenda mahali popote ambapo hujawahi kuwaza kiroho. Kwa hiyo tuliposema muombe kwa ajili ya mataifa, ukiendelea kwa Mungu ataanza kukutumia wewe mataifa fulani kuomba, kwa sababu wewe ameona mwaminifu naomba. Na akianza kuona unaomba juu ya mataifa hayo, kuna wakati mwingine atakupa muujiza uende ukaone live nini kile unachoombeaga. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu tunafanya kazi ya Mungu na sio ya mwanadamu. Pointi ya 9 inaongea mafiga matatu. Alizungumza vizuri sana missionary Daniel K.S.CHO. Wala sina haja ya kurudia sana, lakini guse tu kidogo kwamba mawe matatu hapa ameweka kwamba ni neno la Mungu, maombi na kuhubiri Injili. Lakini moto ni Roho Mtakatifu, na sufuria aliyoizungumza, sufuria ni maisha yetu. Haleluya! Sufuria ni maisha yetu. Maisha yetu yanahitaji kusafishwa kama sufuria. Wakipika maharage kwenye sufuria, wanapobadilisha kuweka mboga lazima waioshe. Leo hii dhambi zinatajwa ndani ya makanisa, tena zinaanza kutajwa hata kwa mababa. Mungu aturehemu. Haleluya. Tuna ufundi. Watu wengi leo ndani ya makanisa wamekuwa mafundi wa kuficha dhambi. Haleluya. Si wa kutubu. Kuna ujanja wa kuficha dhambi ndani ya kanisa. Hapo ni kanisa linapotea. Mungu atusaidie sana. Lakini tumekuwa naongea bie, tuna mambo mengi. Mungu atusaidie sana wa Pentecost. Haleluya. Hata ukisikia sasa hivi tunaongea juu ya corona utaona ni wa Pentecost tumezidi. Kwani unasikia wenzetu wanaongea? Naona wenzetu wanaongea. Tunaona wa Pentecost ndio wamechomoka, yule amechomoka huko, amechomoka huko, amechomoka huko, amechomoka huko, amechomoka huko. Mungu atusaidie sana. Hata wakati wa katiba si wa Pentecost hatukuwakilishwa. Nilifuatilia nijue kwa nini hatukuwakilishwa. Hatukuwakilishwa kwa sababu si wa Pentecost kila mmoja ni bora yeye kuliko wenzake. Kwa hiyo walianza Kuchomeka, kila mmoja anaandika na mjua nani Ikulu, anamwambia Bwana usiniache mimi kwenye hiyo hayo majina ya watu wa kwenda usiniache, usiniache. Wakawa wameandika karibu watu 500. Taasisi ikashindwa, lakini haikuandikwa kitaasisi. Mungu atusaidie sana. Ndio maana sisi tulikosa uanzilishi. Wenzetu wale wakawa na uwezo wa kukaa na kuchagua mmoja, wanaambatanisha na minti yao ya namna gani waliowapendekeza. Sisi kila mmoja alikuwa anatuma message. Sina mtoto wako Ikulu, namtumia message. Mwanangu usisahau mimi babako. Naweza kupata kanema hapo. Chui message. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Na tukienda kwenye mambo tunaona tunaongea sana. Haleluya. Sasa hivi tunaongea sana juu ya chanjo. Oh, 666. Mimi wanasema kama 666 sisi ni kanisa lililoachwa. Sababu Biblia iko wazi. Haleluya. Kwamba yuko azuiaye na anayezuia ni nani? Kanisa. Kama sisi tunagombana ndio 666 imefika, basi tumeachwa, kanisa lishaondoka juzi. Jamani, kweli sio kweli? Sasa tunaongea nini? Oh, 666. Hatutapigana nayo. Kanisa litaondolewa. Tufanye kazi ya kujitunza na kufua mavazi yetu, tuwe watakatifu ili Bwana atakapokuja sisi tunyakuliwe tuondoke, sio maneno. Niliwaambia mapema kwamba mimi ni mwenyekiti, makamu mwenyekiti wa CPCT wilaya ya Temeke mjini kwa waongeaji. Haleluya. Bongo. Kwa hiyo nikisema wakati mwingine naadilika na nabadilika, nafikiri nimeshika nafasi yako. Nisameheni mwenyekiti wangu. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Mimi sibishani nayo. Mimi kama chanjo nishachanja. Maana mimi ni mhubiri wa kimataifa. Haleluya. Makadi ninayo. Kitokea safari niliwauliza watu washirika wangu, niache kuchanja, niache kuhubiri injili? Wakasema chanja kahubiri. Basi nikasema mimi nachanja na hubiri. Hey, wewe endelea kugombana. Mungu atusaidie sana. Wewe endelea kugombana. Namba 9, namba 11. Inaitwa namba 11 lakini 10. Ziko baraka za uinjilisti na umisheni. Ziko baraka za uinjilisti, umisheni na maombi. Haleluya. Sitakaa sana pale, ibadilishe ile kama una kitabu iandike 10. Alafu 11 inayofuata. 11 sema utaratibu wa kuhubiri injili mji fulani. Uko utaratibu wa kuhubiri injili mji fulani. Niwaulize wachungaji, nini kinaanza? Maono au pesa? Maono au pesa? Hiyo 11 inaongelea hilo. Bwana asifiwe sana. Kwamba unapotaka kufanya kazi ya Mungu popote, yaamini maono hayo ulionayo kwamba ni ya Bwana na ya Mungu, Mungu atasimama na wewe. Anatoa mfano wa Joshua alipokuwa anaikabili Yeriko. Aliikabili Yeriko kwa kumwamini Mungu, na Mungu alimtangulizia kule Rahabu kahaba, akamkuta kashakataa, kashaandaa kila kitu. Haijalishi unataka kufanya nini, anza kazi ya Mungu leo. Bwana asifiwe sana. Anza hivyo hivyo ulivyo. Haleluya. Anza hivyo hivyo na mapungufu hayo hayo ulionayo. Bwana atakukuta njiani, atakamilisha mapungufu. Leo hii tumekuwa na kazi nyingi zenye akili yetu. Tumekuwa na kazi nyingi zenye akili yetu kwa sababu kazi zile zinaanza na akili yetu. Haleluya. Hazianzi, na ndio maana shuhuda nyingi sasa hivi hata makanisani zinakauka, zimebakia shuhuda za kujikamua. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Haleluya. Mimi na ushuhuda. Na mimi sio nyinyi tu, hata mimi zimekauka sababu sasa hivi natumia akili nyingi kuliko. Haleluya. Siku moja nilikuwa nadaiwa kodi ya nyumba. Nikadaiwa kweli kweli. Nikaishi kwa nyumba hiyo, baba akafa. Kaishi kwa nyumba hiyo, mama akafa. Na nilikuwa nimeshajenga nyumba zangu kama mbili kwenye biashara. Sasa kwenye wito nimeitwa nikaenda kule nisiko na nyumba, na Mungu amenionyesha eneo la kufanya kazi. Haleluya. Sasa nikiwa kule nikawa nadaiwa kodi ya nyumba mpaka miguu yangu hii ilikuwa inajua kwamba hapa sasa unakaribia nyumbani. Nikifika yenyewe inaanza kugeuka, naanza kurudi nyuma, natafuta vibanda vya kahawa ili nikae ninywe kahawa, Nifikage nyumbani usiku. Haleluya. Mungu akusaidie wewe unayepita katika hayo eneo bado. Lakini napenda nikwambie Mungu yupo. Mungu yupo. Hatufanyi kazi yetu, tunafanya kazi ya Mungu. Usiangalie ulipofikia, endelea, simama na uaminifu. Wakanishtaki bwana, mama akafa, baba amekufa, akabaki mtoto. Huyo mtoto maiti ya mama yake iko hospitali. Kuja kumwambia, lakini mchungaji wewe unadaiwa. Nikamwambia wewe mtoto, subiri kwanza tuzike mama yako. Haleluya. Akazikwa mama yake. Alipozikwa mama yake, wakakaa kikao, wanataka kuweka mikataba mpya. Mimi sikwenda, kanyamaza kimya na barua naye. Baadaye mjomba wake akaja kaniita, mimi nimewaita hapa, nimeona mmekaa kimya, kwa nini hamleti mikataba? Nikamwambia mimi siwezi kununua shati nililovaa mara mbili. Mimi hapa nilikuja kwa mkataba, sababu mkataba unatakiwa ulipe hela na naye lengwa mimi. Nikamwambia mimi siwezi kununua shati nililovaa mara mbili. Mimi hapa niko kwa mkataba, mkataba wangu unanitunza. Sasa unachotaka kubadilisha nini? Ila najua nadaiwa. Ule mzee wako hata alikwenda kwao alipata kichaa, ukawa anasema huyu kwa sababu alimdai hela mchungaji. Mungu atusaidie sana. Mambo yalipozidi, niliandika message tatu. Ukiandika message 075 0713 ilikuwa Tigo hiyo. 0754 hiyo ni nini? 0784 nikatuma tatu, yani moja kwa jina la Baba, moja kwa jina la Mwana, moja kwa jina la Roho. Nikarusha zile namba sita za mwisho, unaingiza zozote zile. Akanijibu mtu mmoja yuko Arusha, akanitumia shilingi 200,000, na mimi nilikuwa nadaiwa shilingi laki, nilikuwa nadaiwa shilingi 180,000, akanitumia shilingi 200,000. Nikalipa 100,000 na zingine nilikuwa na madeni sehemu nyingine mengi. Haleluya. Sasa baada ya kuwa umefika, mambo yanapokwenda, hizo shuhuda huwa zinakauka. Kwa nini? Kwa sababu huwa tunaanza kuyatembeza mambo yetu katika kiwango cha ule uwezo tulionao. Haleluya. Baba, ukitaka kukabili hapa ghorofa ya 20 unaweza ukakabili, lakini mtangulize Mungu na ujue ni kazi ya Mungu. Anza, usisite. Haleluya. Wewe una pa kuanzia, anza, waambie washirika wako watatu, tunaanza kujenga kanisa. Haleluya. Kwa imani tunaanza, na lazima hiyo kazi itaisha. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Naambia kwa imani tunakwenda. Pointi namba 12. Jinsi ya kufanya kazi ya Mungu vijijini, hiyo sky sana. Mimi nataka kukaa kwenye pointi ya 13, ni ya muhimu. Pointi ya 13, hii kanisa mama. Haleluya. Nilipita mikoa 8, nikawa nimerekodi na kupiga picha vibao zaidi ya 30. Haleluya. Hata cha kwako pale kiko kule, sikukichungulia. Vibao vingi vya makanisa mengi vinazungumza, vimejaa shughuli. Jumatatu, Jumanne, Jumatatu wa mama vijana, Jumanne, Jumatano maombi na neno la Mungu, jifunza neno la Mungu. Alhamisi vijana na wababa, Ijumaa neno la Mungu, maombi na maombezi, Jumamosi mazoezi ya kwaya na viongozi na mafundisho ya viongozi, Jumapili ibada asubuhi, mchana mpaka jioni. Haleluya. Haya, lini tunaanza kushuhudia? Haleluya. Hii hapa point 13.1 anasema ratiba ya kanisa isipangwe kwa shughuli za kikanisa na vipindi vingine tu kwa muda wote wa wiki nzima, bali ratiba pia iwe na kipindi cha kuhubiri Injili. Haleluya. Watu wetu wanajua siku ya maombi Ijumaa, kufunga na kuomba wa Pentekoste, kufunga na kuomba ili tukahubiri Injili. Haleluya. Lakini siku ya kuhubiri Injili hatuwaonyeshe. Cha kwanza ninachokuomba ukitoka kwenye semina hii, kawaonyeshe washirika wako siku ya kushuhudia. Haleluya. Watangazie washirika wako siku ya, na uchukue hii traksi moja uliopata, kama wewe hujaandaza kwako, iwekee lamination. Haleluya. Na uambie watu sasa vifaa mtakuwa, na uanzishie sadaka kadogo ka uinjilisti. Haleluya. Ambapo na hii watakuwa wanachukua hapo, wanaenda kutoa photocopy tena mko mjini, wanaendelea kushuhudia. Na kila Jumapili walioshuhudia wale unawasimamisha. Wangapi walishuhudia wiki hii? Wanasimama.
Unasema wapigieni makofi, unasema mawili matatu kuwatia moyo wengine. Utaona watu wanaanza kuongezeka. Utaona roho ya uinjilisti inaendelea kuzaliwa katika kanisa lako. Bwana asifiwe sana. Haleluya. 14 ya mwisho, jinsi ya kuunda timu. Unda timu kanisani kwako kupitia watu wataalamu waliopo. Walimu, unda timu kwa walimu. Unaomba timu kwa wafanyabiashara wa aina zote. Kama wengi unagawanya wanakuwa makundi mawili, kwamba hawa biashara fulani, hawa biashara fulani. Haleluya. Lakini pia unaweza kubiashara nguo, unaweka tena timu ya mafundi, fundi umeme, ujenzi, unaunda timu yao. Haleluya. Timu ya wakulima unaunda tena timu yao, wa mchicha nini na nini. Timu ya wa matajiri nayo unaunda timu. Unapata saa zingine mtu alikuwa Muislamu, unapunda na timu kwa Waislamu. Huyu alikuwa Muislamu, hata ile lakala zalala anaijua vizuri. Si umeelewa? Naunda timu nayo. Wangapi walikuwa unawaundia timu? Si umeelewa? Wakifika wanazijua mila zao za kukutana nazo na wataanza kuongea kwa ustaarabu wa jinsi ile. Hautaonekana kama ulokole ni kitu cha ajabu. Utaonekana ulokole ni kitu cha kistaarabu pia, na wataielewa maana. Haleluya. Lakini pia inawezekana wangapi walikuwa washirikina au wachawi? Nani alikuwa waganga wa kienyeji? Yule pale, yule pale. Unaona yule pale. Kanisani walikupa kazi gani? Walikuacha tu. Si umeelewa? Kwamba anapokuwa, ndio maana leo hii makanisani mwenu wengine mna wachawi wanawaloga. Kwa sababu ameokoka mtu aliyekuwa mchawi, alafu anasema mchanga aendelee kukua. Wacha wewe, unamwambia wewe utakuwa mwenyekiti kwa wachawi wote na wafuga majini walioko katika mji huu. Wewe ndio utakuwa mwenyekiti, utakuwa unapitia kushuhudia. Unaangalia wanani wanafanana fanana katika umri, unaambia utafuatana na fulani na fulani, wewe ndio mwenyekiti, utakuwa unawaongoza wenzio na wewe na wewe na wewe. Haleluya. Haleluya. Wanaofahamu. Anasema na ni kweli yule bwana, ni kweli sio kweli? Wewe utakwenda kwa mganga, si una mbinu za kumwingia? Anazijua yule bwana. Kwa sababu alikuwa mganga na yeye alikuwa mchawi. Kwa hiyo anajua aingieje. Haleluya. Na anajua ni muda gani waganga wanaweza kuwa wa kawaida wakapokea mgeni. Haleluya. Na ukifanya moja jambo la kuzingatia unapofungua kanisa la nyumbani, wanaweza kuhudhuria waumini kutoka makanisa mengine. Mimi wasipendi kuona walokole wanagongana wenyewe kwa wenyewe. Tunaishangaza dunia. Wakati mwingine hawa watu tunaona wagumu, kosa liko kwetu. Hatukuwaonyesha kama tuna Mungu. Tulionyesha ubinafsi wetu na tabia.